Yes, of course, karibu sana mtazamaji wa Richmedia. Karibu tuzungumze michezo popote ulipo duniani. Karibu sana kwa sababu tukasema kwamba tuzungumze A to Z kile ambacho kimetokea, nikupe kwamba nikuambie ile kitu ambacho kiwi na kata kabisa. Sasa hivi tuzungumze michezo. Bana, tunafahamu kabisa tumekwisha kutamatisha mechi kati ya Tanzania dhidi ya Kongo, huku Kongo akiwa na magoli mawili na kuelekea kufuzu AFCON 2025 ambayo itachezwa pale Morocco. Lakini pia mashabiki wameweza kulalamika sana kwa siku ya jana. Tuachane siku ya jana kwa siku ya leo. Aliyekuwa msemaji wa vilabu vyote viwili nikimzungumzia Haji Manara, ambapo alikuwa ni msemaji wa Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club ambao wamezaliwa mwaka 1936, lakini pia alikuwa ni msemaji wa Dar es Salaam Young Africans ambao wamezaliwa mwaka 1935. Leo hii ameweza kutema bungo, ameweza kuzungumza A to Z kile ambacho kinamsibu. Kana mimi kupitia Richmedia nikasema kwamba tuzungumze A to Z, nikukumbusha kwamba tarehe 19 soon as possible inakuja Jumamosi hii, dabi ya Kariakoo, Simba ya moto, Yanga ya moto. Kunani Simba Sports Club watamkaribisha Young Africans katika dimba la Benjamin William Mkapa. Mechi ni saa 11 kamili. Sasa leo Haji Manara ameweza kufanya interview na Public First kama sijakosea ya pale Clouds FM saa 12 kamili aliweza kutia timu na kuweza kuzungumza A to Z kile ambacho kinamsibu A to Z. Tunafahamu kabisa sasa hivi yupo nje kwa muda, na hii ni mara baada ya kinyang'anyiro cha usemaji yeye na Ali Shabani Kamwe. Lakini pia rais wa klabu ya Yanga akaweza kuliingilia kati kuhusu swala zima la Haji Manara kuweza kuachia hicho kiti na Ali Shabani Kamwe kuendelea kukikalia hicho kiti cha usemaji wa klabu ya Young Africans ama afisa habari wa klabu ya Young Africans ama meneja habari wa klabu ya Young Africans. Ngoja kwanza tujaribu kufafanua A to Z kile ambacho amekizungumza kwa siku ya leo, kwamba aliweza kuulizwa swala zima la usemaji lakini pia yeye akaweza kujibu akasema kwamba naogopa kushauri, na nukuu, nisikize kwa makini kupitia hapa Richmedia. Akasema naogopa kushauri vijana, kuna wakati unaweza kushauri ukaonekana huyu naye vipi. Kuna vitu kabisa unaona labda hapa hiki kingekaa hivi, lakini naogopa kushauri. Huwa na gugumia mwenyewe chini kwa chini, ingawa vijana wanafanya kazi nzuri, niwapongeze, alisema Haji Manara. Sasa amezungumza maoni na kauli yake hii hapa imenukuliwa kusema kwamba pamoja ni kidongo cha Ali Shabani Kamwe, pengine ni mpinzani wake. Tunafahamu kabisa Haji Ali Shabani Kamwe na Haji Manara sio washikaji bwana, na hii ni mara baada ya kinyang'anyiro cha wenyekiti amini usemaji wa klabu ya Young Africans. Tunafahamu kabisa Haji Manara toka ametoka katika kifungo chake amekuwa huru kwa sasa hivi, lakini pia katika ngazi ya usemaji aliweza kuliingilia mwenyewe Engineer Hersi Said na amezungumza kwamba akionekana akiongea kitu fulani kwa maana kwamba ataonekana hii ni mbaya. Sasa inashabiana kabisa kwamba Haji Manara na Ali Kamwe sio washikaji ama sio marafiki, ni wagomvi na kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia za ndani inasemekana kwamba Haji Manara bwana kwamba ana mtoto wake wa kike ambaye anasoma kule Uturuki, alikuwa anatembea na za ndani kabisa, alikuwa anatembea na Ali Kamwe. Sasa ni taarifa ambazo Haji Manara kupendezwa na zinaonekana kabisa zikatumwa katika upande wa WhatsApp. Haji Manara kupendezwa akasema kwamba mnaniharibia familia yangu, kwamba aliweza kukasirika kweli kweli. Ni mkanganyiko tokana kwa kile ambacho kimezungumzwa kwamba Haji Manara ni dhahiri shahiri kabisa sio washikaji kabisa na Ali Shabani Kamwe, kwa sababu huenda wanafanya kazi ofisi moja, lakini pia sio marafiki kabisa. Lakini pia kwa upande mwingine aliweza kuzungumza swala zima la Simba. Hapa aliweza kusema kwamba nilianza kufanya kazi Simba, lakini nilikuwa shabiki wa Young Africans, sikuwa shabiki wa oya wa kushangilia kwa makelele. Friends wa Simba Sports Club walikuwa rafiki zangu pia, ndio maana ilikuwa rahisi kufanya kazi Simba, lakini nilichezea Yanga Kids nikiwa mdogo. Sasa aliweza kufungua kusema kwamba kipindi kile mdogo kabisa yeye aliweza kuchezea Yanga. Tunafahamu kabisa familia ya Haji Manara ni klabu ya Yanga wote, ni kwa maana kwamba nikimzungumzia mzee wake Sunday Manara, yeye alikuwa ni mchezaji wa klabu ya Yanga, mchezaji kutumaniwa, Striker hatari kipindi hicho, na alikuwa na nguvu kwelikweli. Ni mtu wa kwanza kabisa kucheza soka la kulipwa huko nchini Ufaransa, ambaye ni baba mzazi wa Haji Manara. Hapa nikimzungumzia Sunday Manara ama Kompyuta. Sasa yote haya leo Haji Manara ameamua kufunguka na ni big surprise kubwa, na ni kufunguka ya moyoni kile ambacho kinamsibu mara baada ya kukaa nje kwa miaka miwili ya kutumikia adhabu yake ambayo alipewa na msemaji, amina alipewa na rais wa klabu amina rais wa shirikisho la mpira Tanzania, nikizungumzia Tanzania Football Federation ama shirikisho la mpira hapa Tanzania chini ya Wallace Karia. Alipewa adhabu hiyo, na mara baada ya kutamatika kwa adhabu hiyo aliweza kutangaza na ama kuwapa onyo vijana kwamba anarudi kazini na hataki mchezo. Mara baada ya kuvamia hiyo sehemu ya ofisi yake ya usemaji na kumtaka Ali Shabani Kamwe aachie ngazi, lakini pia rais yeye Ali Shabani Kamwe alisema kwamba anajiuzuru, umeona bana. Lakini pia rais wa klabu ya Yanga akupendezwa kile ambacho kimetokea, akaamua aliingilie kati, lakini pia aliweza kufanya interview na Wasafi, akathibitisha kusema kwamba wanaweza kumtafutia uongozi wowote Ali Shabani Kamwe ama kazi yoyote katika klabu ya Yanga. Tunafahamu kabisa kwa upande wa Haji Manara. Haji Manara bwana, mkataba wake wa usemaji unaisha mwaka 2027, lakini pia analipwa sehemu mbili, nikizungumzia kwa Ghalib Said Mohamed analipwa kama ni brand ambassador wa vifaa vya Ghalib Said Mohamed. Mbali na hivyo analipwa na Yanga kama msemaji wa klabu ya Yanga, lakini pia amekwisha kusitishwa na uongozi wa Yanga chini ya rais mwenyewe, nikimzungumzia Engineer Hersi Said. Naam, imekuwa ni taarifa nzito kwa kweli. Leo Haji Manara amefunguka ya moyoni akasema kwamba asilikalie kimya bwana, lazima azungumze kile ambacho kimehappen this time around. Sasa mbali na hivyo, kwa kumalizia hichi hapa na nukuu, amezungumza tena hichi kitu akasema, mimi sijawahi kuwa mwanachama wa Simba Sports Club na wala sijawahi kuwa na kadi ya Simba Sports Club. Nina kadi ya CCM, Yanga na Bima. Simba nilifanya kazi tu, alisema Haji Manara. Umeona bana, yote hayo anatema bungo kusema kwamba yeye ameshawahi kuwa msemaji tu wa Simba Sports Club, lakini pia hajawahi kuwa na kadi ya Simba. Kwa mtazamo wangu mimi sijawahi muona kwamba Ali Shabani Kamwe ana kadi ya Yanga. Sasa yeye bwana amejaribu kufunga kusema kwamba ana kadi ya Yanga ya zamani. Tunafahamu kabisa familia yao kama ndivyo ambavyo nimekuambia kwamba wenyewe ni wana Yanga damu damu. Sasa yeye amefunguka kama zito kwamba usiyoyajua kwamba yeye alikuwa tu msemaji, alikuwa yupo kikazi kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, na amesema kwamba ana ushikaji na Babla na Mo, lakini pia ana ushikaji na Try Again, na mtu alisababisha kuondoka pale wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club ni Try Again. Wengi waliamini kwamba ni Mo Dewji, leo ameamua kufunguka ya moyoni. So ni jambo ambalo la msingi kweli kweli. By the way, mimi naitwa Presenter Rich na hii ni Rich Media. Endelea kusalia kupitia Rich Media kwa kusubscribe kwa wingi, kwa kushare, kwa kulike na kucomment. Utazidi sana kuwa mjanja kila siku popote ulipo duniani. Na hii ni Rich Media once again. Once again naitwa Presenter Rich.